Karibu sana katika darasa la kufundishia Kichina la Juma Sharobaro. Kwanza kabisa, habari za sikukuu ya wafanyakazi. Nilinyoa nywele zangu mwenyewe sasa hivi na nywele bado haijakauka. Sijui mnaweza kujionyoa au la, na kwa kawaida najinyoa mwenyewe. Hiyo kiduku au kibwenzi ni mimi nilinyoa mwenyewe. Mwanzoni naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa watazamaji wote ambao walitazama video yangu iliyopita ya kufundishia Kichina, kwamba wanaunga mkono kwa niliyofanya na vile vile wametoa maoni mengi ambayo inaweza kurekebisha kama video hii au video zijazo. Nimeona watu wanasema video iliyopita ilikuwa sauti iko chini na vile vile hawezi kufuatilia vizuri kwa sababu nimeongea haraka sana. Kwa hiyo this time, mara hiyo nimeboresha kidogo. Sitaweka ile background music, muziki wa kisuli. Kwa hiyo mnaweza kusikia kwa wazi zaidi. Sentensi ya kwanza ni jambo. Jambo kwa Kichina ni ni hao. Ni hao. Ni hao. Halafu mambo. Kama tunayosema mambo vipi? Ni hao ma. Ni hao ma. Ni hao ma. Tunajibu poa kwa Kiswahili. Kwa Kichina ni 我很好。我很好。我很好。Halafu ni salamu za kama habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni au habari za usiku. Kwa sasa nikufundisheni kwanza ni habari za asubuhi. Kwa Kichina habari za asubuhi ni 早上好。早上好。早上好。Kwa Kiswahili kwa kawaida mnatumia habari za asubuhi kuuliza na watu wanahitaji kujibu ni nzuri au safi kama hiyo. Lakini kwa Kichina vile vile unaweza kusema 早上好. Inafanana na Kiingereza kwamba good morning na good morning, kujibu good morning. Halafu habari za mchana kwa Kichina ni 下午好。下午好。下午好。Habari za jioni kwa Kichina ni 晚上好。晚上好。晚上好。Zote hizi mnaweza kujibu hivyo hivyo. Yani 早上好，早上好。下午好，下午好。晚上好，晚上好。Halafu nyingine ambayo inatumika sana katika siku za kawaida ni asante na karibu. Kwa Kichina, asante ni 谢谢。谢谢。谢谢。Halafu karibu kwa Kichina ni 不用谢。不用谢。不用谢。Nyingine ambayo ni muhimu sana vile vile, wakati tunapooga na watu tunasema kwa heri kwa Kiswahili. Kwa Kichina ni 再见。再见。再见。Okay, nafikiri leo nimeshamaliza salamu za kawaida kabisa ambao tunatumika katika siku za kawaida katika maisha ya Kichina. Kwa hiyo next video ijayo itakuwa ni kufundisha mahesabu peke yake. Ukitaka kuendelea kujifunza pamoja na mimi au kujua mambo mengine za maisha ya Kichina, tafadhali subscribe channel yangu ya YouTube na vile vile Ya akaunti yangu ya Instagram ya Juma Sharobaro. Asante kwa kutazama video yangu. Siku njema, tukutane video ijayo.